بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darsa ya Al-Qawl al-Mufid fi Adillati at-Tawhid للشيخ العلامة محمد بن عبد الوهاب الوصابي رحمه الله تعالى، tukiwa katika mada adillatu at-tauhid. Qala rahimahullah, qala ta'ala: wa idha dhakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu wallaw ala adbarihim nufura. وقال الله سبحانه وتعالى: وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. وقال الله سبحانه وتعالى: ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده, na unapomtaja katika Qur'ani Mola wako mlezi peke yake, wallau ala adbarihim nufura, basi wao hugeuka nyuma wakenda zao. Bimaana anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an na kuwa yeye ndiye anayestahiki kupelekewa ibada pasi na yeyote yule katika miungu wanaoiabudu, wao hurejea nyuma wakaacha kumsikiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sababu awalingania katika tauhid. Na hilo ndilo jambo ambalo washirikina hawapendi kulisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha dhukira Allahu wahdahu ishma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah, anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, nyoyo za wasioiamini akhira huchafuka. Wa idha dhukira alladhina min dunihi idha hum yastabshirun, na wanapotajwa wenginewe asiyekuwa yeye, basi wao hufurahia katika jambo kama hilo. Na hii ni kuonyesha yale maradhi yaliyoko ndani ya nyoyo zao ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu dhalikum bi annahu idha du'iya Allahu wahdahu kafartum, hayo ni hivyo kwa sababu mlikuwa akiombwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kafartum, nyinyi mnakataa. Wa idha au wa in yushrak bihi tu'minu, na akishirikishwa Allah subhanahu wa ta'ala mnaamini. Falhukmu lillahi al-ali al-kabir, basi hukmu ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala mtukufu tena mkuu. Hizi aya zote ukizitizama kwa makini utakuta ndani yake kumetajwa wahdahu wahdahu wahdahu. Dhakaraha Sheikh rahimahullah istidlalan ala at-tauhid, Na amezitaja hizi adilla Sheikh rahimahullah kutoa dalil juu ya tauhid. Wa adillatu tauhid kathiratun jiddan, dalili za tauhid ni nyingi sana. Wa fi hadhihi al-adilla أن أعداء التوحيد الذين ينكرون التوحيد ويحاربونه جهلوا توحيد ربهم وخسروا دنياهم وآخرتهم. Na katika hizi dalili kuwa maadui wa tauhid wanaokanusha na kuikataa tauhid na kuipiga vita, basi hawa ni wajinga wa kutofahamu kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wao mlezi, wakakhasirika katika dunia yao na akhira yao. Wa min a'da'i at-tauhid al-quburiyya wal-mushrikun wa sa'iru al-kafara min yahud wa nasara wa majus wa budhiyya wa ishtirakiyya, hawa wote ni maadui wa tauhid. Waabudu wa makaburi ni maadui wa tauhid na hawataki kuisikia tauhid kabisa. Na washirikina na kufar katika Mayahudi na Manasara na Majus na Budhia na makomunisti. وفي هذه الأدلة وغيرها رد على من يزهد في علم التوحيد نعوذ بالله من الضلال. Na katika hizi dalili na nyinginezo kuna kuwarudi wale ambao huwachukizia watu kujifunza tauhid, na'udhu billahi min ad-dhalal. Kuna baadhi ya watu wakisikia yazungumzwa tauhid hukirihika. Wapo hata katika wanaojinasibisha na Uislamu, basi kila siku jamaa tauhidi tu, nyinyi hamweshi tauhid tauhid, naam, tauhid tauhid hata namut, nasal Allah yumitana ala tauhid. Kwa sababu hii tauhid ndiyo funguo ya maisha mazuri hapa duniani na ndiyo funguo ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kesho akhira. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuonyesha umuhimu wa tauhid. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma ba'atha Mu'adhan ila al-Yaman qala lahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtuma Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu ardhah kwenda kufanya da'wa Yaman, na Muadh alikuwa ni a'lamu nnas bil halali wal haram, mjuzi katika watu wote wa kufahamu halal na haram. Hakutoka kijahili jahili kama watu wa tablighi. Mtu leo leo yuatoka wa chakula marungi na kuvuta bangi, wamkuta nsimama pale bana, toa kalima kisha Allah atakufanya uzungumze. Wakasingizia dini mambo ambayo hayamo, nasallallahu alafiyata wassalam. Kisha akizungumzwa kuona watu watikisa vichwa, kusema angalia karama hizi. Jana alikuwa wala marungi, leo azungumza maneno yaingia ndani ya moyo. Uongo mtupu, uongo mtupu. Kuna mmoja asema amesimamishwa azungumze, akasimama akatizama, ana la kusema, lakini alikuwa ni Mwarabu. Sema alhamdulillah alladhi khalaqa ad-dajaja bila asnan. Alhamdulillah, Allah anamuumba kuku hana meno. Msikitini watu wakaanza kucheka, akasema tadhakun, mwacheka nyinyi, hamumuoni kuku yule tembe ngumu ngumu na hana meno? Hii jambo kubwa sana. Ndio mawaidha awapa jamaa zake. Basi jamaa akasema angalia, subhanallah, sio ndio pale wasikia visa vya ajabu. Basi jamaa walitoka angalia karamat za ikhwa walivyotoka, nyoka mmoja mkubwa njiani, kwa vile ameona ni watu wa da'wa kuwafanya kitu, basi Allah akamruzuku, akafungua mdomo wake hivi, akaja swara akaingia ndani. Mashaallah.
Kaingia moja kwa moja ndani ya tumbo lake. Angalia, Allah amemruzuku kwa sababu uacha uongo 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 mtupu kabisa, visa vya kutunga na nini nini, hana ilmu, kipi atasema? Ama mkute mtu amesimama azungumza lugha hata uielewe wewe, lugha nyingine, kisha wewe aketi atikisa kichwa, mashaallah, naam naam. Najua huyu maana yake anasema Allah raziq, Allah khaliq, Allah kadha, Allah kadha, tauhid ar-rububiyya. Kwa hivyo atikisa kichwa tu, yaitikia. Hii ni jahili ya akhi. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Hivi ndio dini inavyotufundisha, mwanzo ilmu, kisha ndio ulinganie. Na hakuna wanaotabikisha hii manhaji isipokuwa salafiyun. Salafiyun, mwalimu ni mwalimu na mwanafunzi ni mwanafunzi, atabaki kuwa mwanafunzi mpaka afikie kuwa mwalimu. Hajibandiki kilemba ambacho si chake. Kila mmoja ajiweka daraja yake ambayo Allah amemweka. Lakini ahlul bid'ah la, ahlul bid'ah. Na kuna wengine wakachukua makaseti kama ni akina Kishki wakaihifadhi, wakasikiliza wakasikiliza Kishki yule wa Misri, akamsikiliza akamsikiliza, alhamdulillah ya Rab, basi ndo yozungumza huyo ya Rab, taketi wazungumze we, mashaallah, kisha itwe Kishki, basi mashaallah ashakuwa alim. Atakuja atokako, atakusanyika wajinga wengi, wanakuja alama bana. Na wallahi atakuja alim azungumze kuhusu tauhid na watu wamuone si chochote, na watao kumsikiza wasina time ya kumsikiliza. Na wengine, kila mmoja ana vituko vyake, kila mmoja ana vituko vyake. Kizungumza haya mambo katika da'wa ambayo yafanyika ni vituko vya ajabu ajabu mengi sana yanayofanyika. Wallahu musta'an. Si kwa upande wa sunna matata, si kwa upande wa masufi. Sunna matata hawana time ya kusoma wao, wataka mihadhara tu na mikongamano na mikutano ya mapenzi na nini, vituko vituko, basi ndio yao. Hawana time ya kusoma, haswa ilmu ya tauhid, hawana wakati wa kusoma. Mtume صلى الله عليه وسلم, Mtume Muadh Yaman, qala lahu innaka taqdumu ala qaumin min ahli alkitab, yani kuwa kule wendako wenda kutana na watu katika ahlul kitab, kuwa tayari, sababu unapokwenda kulingania lazima ujue hali ya wale unaowalingania, ndio ujue namna utakavyowalingania. Faliyakun awwal ma tad'uuhum ila an yuwahhidu Allah ta'ala. Tizama, jambo la kwanza kabisa ambalo utawalingania ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, tauhid. Na ni nani katika saha da'wiyya leo ana tarkiz? Sikilizeni vizuri, tarkiz na da'wa katika tauhid mbali na salafiyin. Man billah alaykum, watu ambao hata usul thalatha hawajawahi kuisomesha. Kuna wengine vituko wapewa na maredio na nini mtu akiwa na sauti nzito kama pasta pasta vile basi hapewa. Hawa ndo wale hata usulu thalatha pia akiambiwa some mwanzo mpaka mwisho haisomi akaipatia sawa sawa, lazima atakoroga koroga pale katikati usulu thalatha. Lakini masha Allah, kisha sikiza lugha pale inavyoangushwa, na wala hakuna ulinganizi katika tauhid. Tizameni, juzi imetoka picha kubwa, nani uko nayo ile picha wale mahizbi wale watano, ha? Mimi naifuta maana ilikuwa inachafua roho, lakini almuhim ina picha mahizbi kama tano sita hivi wenda kufanya da'wa, kisha chini nenda kaziangalie zile maudhu, kaangalia maudhu, utakuta mawadhi zote ziko mbali kabisa na tauhid, wala haigusi tauhid. Maudhu zitazungumza mambo ambayo ni am, yani ambayo hayagusi mtu. Lakini hautapata kongamano eti la ahlul bid'ah watashikamana waje waizungumzie tauhid kisawasawa. Wallahi la la thumma la, hautawapata hata siku moja kufanya hivyo. Lakini ndiyo da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo da'wa aliyowafunza masahaba wake kuwa jambo la kwanza ni tauhid, na da'wa yoyote ambayo haikujengewa katika tauhid basi itafeli, itafeli. وفي هذه الأحاديث أو هذا الحديث دليل صريح على أن التوحيد أساس الدين، ولا صلاح للدنيا والدين والآخرة إلا بالتوحيد. Hii hadithi ni dalili ya wazi kuwa tauhid ni msingi wa dini, na wala haitengenei dunia wala dini wala akhira isipokuwa kwa tauhid. قال عن طارق بن هشيم رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من وحد الله وكفر بما يعبد من دونه حرم ماله ودمه وحسابه على الله عز وجل. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بني الإسلام على خمس، على أن يوحد الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان والحج. قلت أي الشيخ محمد رحمه الله: في هذه الأدلة رد على الجهال الذين ينكرون التوحيد. Ukitizama katika hadithi ya Tariq ibn Ushaym radhiyallahu anhu katika jumla wa kafara bima yu'badu min duni llah dalilun ala anna min shurut at-tauhid al-kufru bit-taghut min ma'budatin batila. Katika masharti ya tauhid ni kukanusha na kukufuru tauhid, taghut, kukufuru taghut. Katika masharti ya tauhid ni kuikufuru taghut na kila kinachoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala kwa batili, na hakuna chochote kinachoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala ikawa chaabudiwa kwa haki. Anayeabudiwa kwa haki peke yake nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia kukufuru kila fikra za kikufuru na mabadi ya kufur na shirk kama sihr, ibadat alqubur, alhulul walittihad as-sufi. Tumetaja alhulul kuwa ni itikadi yao kuwa Allah yupo ndani ya kitu au ya baadhi ya watu, na ittihad ni itikadi yao kuwa kila wanachokiona nini ni Allah subhanahu wa ta'ala, waliyadhu billah. Tukafananisha hulul ni kama mfano wa kikombe cha chai, ukiitia sukari mwanzo huwa yafanya nini? Yashuka chini, lakini iko ndani ya nini? Ya chai. Na ittihad ni pale unapokoroga ile chai, ile sukari itafanya nini? Itachanganyikana kabisa na ile chai. Ndiyo maana ya ittihad, yani kabisa kila unachokiona ni Allah. Kwa hivyo ukiona mti ni Allah, ukiona sanamu umeona Allah. Kwa hivyo kwa ghulatu sufia, anayeabudu sanamu ni muwahid kwa wao, sababu amwabudu Allah. Na'udhu billahi min hadha ad-dalal, sallallahu alafiyatu wassalam. Kwa hivyo haya makundi yote na mengineo ni makundi maovu yaliyopotea katika upande wa tauhid. Kwa mwenye kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala akakanusha vyote vinavyoabudiwa basi na Allah subhanahu wa ta'ala, basi mali yake na damu yake Imekuwa ni haramu kwa Muislamu kuimwaga damu yake na kula mali yake na hisabu yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hadithi ya Ibn Umar, bunya alislam ala khamsin, katika nguzo tano za Uislamu, ya kwanza ala an yuwahhada Allah, apokeshwe Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.